Mimi ni mtoto na deka. Kuna kusali na kudeka, two things different. Baba angalia magumu unayopitia. Baba angalia magumu unayopitia. Oh my God. Mtoto akiomba akitoka, thank you Father for your mercy. Thank you for your love. Thank you for your peace. Control my life. Have your way in me. Have your way in my mind. Have your way in my soul. Have your way in my spirit. My Father, I have only you in my life. You are my strength. You are my joy. You are my peace. Holy Spirit, have your way. Teach me, guide me. Praise God, hallelujah. Oh my God, I need you, Father, more than yesterday. I praise you, Father. Praise God, hallelujah. Huyo ndio mtoto. Wala angalia adui ameinua vita kiasi gani. Maana najua Bwana vita yangu anaijua. Kwa kuwa Bwana ndiye nguvu yangu, atanipigania na adui atashangaa. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? There is a difference between kusali and talking to God. Talking to is a conversation. Praise God. Watu wengi wanasali Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba anasema Baba Baba. Ah, no, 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 no. Kuna level in the limo that you are talking to God, your Father. Sasa wewe hata muda ambao sio kukemea, wewe unakemea tu. Upo kwenye maombi ya confession ya yule babako. Baba, nasema baba, onekana kwangu. Baba onekana. Ha. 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 My son. No. Now sio muda kukemea. It's a time to conversation. Father, in the name of Jesus, have mercy upon me. I ask your mercy upon me. I know I'm not perfect, I'm a sinner. Father, allow your mercy upon my mind. Allow your mercy upon my eyes. I know many times I sin against you through my eyes, through my tongue. Father, allow your mercy upon my tongue. Control my tongue. Father, allow your mercy. Father, control me. Father, I ask your forgiveness upon my soul, upon my spirit, with a beautiful, nice voice. Kwa sababu yeye ni nguvu yako na ni mpenzi mwaminifu. Sasa mpenzi mwaminifu ongea naye, Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu Kristo. But your husband kasafiri yuko nje. Hello, hello darling. See yourself there. See yourself, you are here. See yourself. The way you pray, see yourself. See you are alone in the room. See the way you pray. Baba katika Yesu Kristo, naachilia moto juu, naachilia moto huko, naachilia moto. Ina maana Mungu hataki your sweet voice. Your sweet voice is only ndo muda ambao mmeo kasafiri tu, yupo kazini. Alo, unaandaa mmeo yupo kazini tu hapo. Hapo Kariakoo. Unakaa kitandani vizuri, unaweka mto wako. Alo. Unaendeleaje? Okay. Umekula mchana? Umekula nini? So kwa Mungu ndo akusikia tu, Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba nasema, Baba nasema. It's a disturbance. No, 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 no. No. No, you people, if you're here, don't do this, eh? Tunapenda kulala. Wewe unapenda kulala, hata ni sauti nzuri uongee naye, upo peke yako, uko room, uongee naye kwa sauti nzuri, bado hadi jana nasikia katika jina Yesu Kristo, Baba moto, kaskazini moto, kusini moto, juu moto. You people, why are you doing those things? Ina maana even your husband ongea naye hivi, yeye ni mpenzi mwaminifu na ndio nguvu yako. Sio tu mpenzi, ni nguvu yako. Kwa Kuna muda anahitaji aongee na wewe kwa upendo, uongee naye kwa upendo. He want to hear your sweet voice. Praise God, hallelujah. Because it's your strength. Praise God, hallelujah. Anataka invitation ya small voice. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja kuongea anasema anaongea kwa sauti ya upole. Sio sanga nimekwambia toka nenda kanisani. It's not God, it's not God. It's not the kind of relation we have. It's not the kind of relation we have with Jesus. Praise God, hallelujah. It's not the kind of relation we have. Praise God, hallelujah. It's our Father, it's our lovely Father. It's our sweet Father. Ni mpenzi mwaminifu. Ni kipenzi mwaminifu. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? Unaongea na baba yako kama unakemea pepo. Unaongea na Mungu kama unakemea pepo. Baba, mabaya yapate, mabaya yapate wao. Mabaya nasema apate. Father, you know my enemy. I don't know them, but you know them. I don't have anything to answer them. I know it's only you, my lovely daddy, you will answer them. Father, I know I love you. My strength is in you. Are you hearing me? Father, have mercy upon my enemy. They don't know what they are doing. Praise the Lord. Ha.
Baba, wasamehe adui zangu, wasamehe. Sauti mbaya kama nini.
Praise God, hallelujah. Are you here? Are you in this place? Are you there outside? Are you in this place there? There. Change your prayer. Change your prayer. You change your prayer in this house. Change your prayer. Talk to God. Oh my God. Kwa sababu yeye ni nguvu yako, is the strength of your life. Yeye ni mpenzi mwaminifu. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? I know, maana kuna watu wengine mna base kabisa mnani. Ukiona mpaka jirani anasikia kule. Unakwenda kulala, jirani anasikia wewe unaomba. Kwenda kulala usingizi tu hapo.
Baba, unifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Unizingire kwa moto wako, unifunike nyayo zangu, kitanda, mapepo, nini.
Mpaka jirani anajua leo umeomba. Praise God, hallelujah. Are you hearing me there outside? Are you hearing me? God is your strength. God is the strength of your life. From today, I change your heart. I change your life. From today, I decree and declare, God is going to be a strength of your life. Are you hearing me? I say, I decree and declare today, from today, Jesus is going to be a strength of your life. No matter what happened, money will never drive you. Oh my God, cars will never drive you. House will never drive you. I decree and declare from today, Jesus is going to be the strength of your life. He's going to be the strength of your marriage. He's going to be the strength of your money. He's going to be the strength of your career. You need Jesus to be the strength of your life. You need him to be the strength of your life. There's no way you can see joy if it's not the strength of what? Of your life. Ndio maana stress haziondoki because of money. Kidogo unawaza maisha, maisha unajua. Umezaliwa umeyakuta, yaache, mwangalie Yesu. Hakuna awezaye kushindana na maisha. Utaingia kwenye corruption. Ndio maana ninakuombea sana, mkono wa Mungu uweze kuwa juu yako na nguvu ya Mungu ionekane kwenye maisha yako. Bwana atembee na wewe. People of God, tunaangamia. Ndio maana wale ambao wamemwacha Mungu Wamtumikia adui. They turn the heart of people to love money. Utajua tu kwamba huyu mtumishi Mungu hayuko upande wake. Anawageuza watu wapende pesa kuliko Mungu. Lakini mtumishi ambaye Yesu yuko ndani yake anataka watu wampende Mungu. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Panda mbegu utabarikiwa, panda mbegu utainuliwa.
You need Jesus to uplift you up.
Kuna watu mngine humu maisha yenu yamedidimia kwa sababu hampandi mbegu.
Ha, ha, ha. Ha, who told you? Maisha ya mtu yanadidimia kama mapenzi yake na nguvu yake yapo kwenye vitu vya ulimwengu. Lakini maisha ya mtu ambaye nguvu yake ni Kristo, praise God, hallelujah, ambaye ni wewe kuanzia leo, praise God, hallelujah, hayawezi kudidimia, praise God, maana msingi wa nguvu yako haujajengwa kwenye vitu ambavyo vinaangushwa. Msingi wa nguvu yako umejengwa kwenye msalaba ambaye ni Yesu Kristo. Utamwona Bwana. I say from today, Jesus is going to be the strength of your life, strength of your soul, strength of everything in your life. Nasema kuanzia leo Yesu anakwenda kuwa nguvu ya kila kitu chako. In the name of Jesus. Anakwenda kuwa nguvu kazini kwako. In the name of Jesus. Anakwenda kuwa nguvu kwenye maisha yako. In the name of Jesus. Anakwenda kuwa nguvu ya wito wako. In the name of Jesus. From today I decree and declare Jesus is going to be strength, the strength of everything in your life.